Peter Serukamba atafuatiwa na Mheshimiwa Rose Kamili na Mheshimiwa Timothy Mzava ajiandae.
Mheshimiwa Spika, na mimi nashukuru.
Mheshimiwa Peter, dakika 10.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi niweze kuchangia Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kabisa kabisa kumpongeza Waziri Lukuvi na wizara nzima ya Ardhi. Waziri Lukuvi, mimi nakuombea heri sana, angalau ni kati ya mawaziri wachache ukienda ofisini kwake atakusikiliza na utaondoka na jawabu. Mimi huwa najiuliza Lukuvi aidha labda hana kazi sana ama Lukuvi anawapenda wabunge na anapenda kutatua matatizo. Sababu mawaziri wengine kwa kweli wako bize kweli. Ukikutana naye na haraka hakusikilizi vizuri. Lukuvi, mimi naomba niseme na kupongeza sana. Na kwa kiasi kikubwa Mheshimiwa Spika, unaweza ukaona matatizo ya ardhi, matatizo mengi sana yametatuliwa kipindi hiki cha Waziri Lukuvi. Nakushukuru sana Waziri Lukuvi, na washukuru watendaji wote wa wizara, naibu waziri na katibu mkuu kwa kazi kubwa mnayofanya. Mimi Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika, na mambo mawili tu ya kuchangia. Moja ni swala la National Housing. Nimesoma hapa ndani kwenye kitabu waziri amesema kuhusu National Housing. Mimi nataka nikushauri Mheshimiwa Waziri, nadhani umefika wakati National Housing iwe na department mbili. Moja ihangaike na nyumba kwa ajili ya wafanyakazi wa Tanzania ambao ni kwa ajili ya kupangisha na ndio kwa dhumuni ya shirika hili. Lakini namba mbili, kuwe kuna wing ya biashara ya kujenga nyumba kwa ajili ya kuuza. Nina hakika National Housing wakifanya kazi hizi, lakini mkataka wafanye kazi ya nyumba za kuuza, nyumba za kupangisha, tunawachanganya. Na ndio maana leo kuna miradi mikubwa sana pale Dar es Salaam imesimama. Ningeomba Mheshimiwa Waziri, ile miradi tukiiacha isimame, sisi tunapata hasara, kwa sababu wale wakandarasi wako site tayari. Kama hamuwalipi wao wanapata interest, wanapata idle time. Kwa at the end of the day loser ni serikali. Whether mikataba ilikuwa mibaya, whether mikataba ilikuwa ni mizuri, lakini it is our interest tuhakikishe tunamaliza kazi za majumba yote ya Dar es Salaam. Kwa sababu shirika, Mheshimiwa Spika, limekopa benki. Shirika, Mheshimiwa Spika, limeweka collateral. Sasa kama hatuwezi kumalizia zile nyumba, maana yake hizi collateral zinakuwaje? Na leo kinachoonekana kama vile National Housing imeondoka na Nehemia Mchechu. That vibrancy ya National Housing haionekani. Is it true kweli kwamba ni mtu mmoja ameondoka mambo yamebadilika? Mimi sitaki kuamini hayo. Nataka kuamini kwamba ningeomba serikalini turudi kwenye drawing board. Kwanza tumalize yale tuliyoyaanza, halafu ndio tuje na mpango mpya. Lakini tukisema tunakuja na mpango mpya, yale tuliyoanza tunaacha barabarani, kwa kweli tunajichoma wenyewe. Mwisho wa siku collateral zetu zitaanza kuuzwa. Nani atalipa hii gharama? Maana project zikisimama zina accrue interest, kitakachotokea ni nini Mheshimiwa Spika? Maana yake gharama ni kubwa na shirika letu tunaliingiza kwenye madeni makubwa. Niombe serikali kwa umoja wenu, naombeni tatizo la National Housing tulitatue. Tuipe nguvu National Housing ifanye kazi yake. La pili, Mheshimiwa Spika, nitaka niseme swala la mortgage financing. Toka nimeingia kwenye bunge hili tuitunga sheria ya mortgage financing, lakini bado interest za benki ni kubwa sana. Matokeo yake ndio maana mortgage financing haishamili. Nchi za wenzetu ukimaliza university ukipata kazi, siku ya pili tu ziko nyumba za kwenda kupanga ambazo unauziwa kwa interest unalipa baada ya miaka 20, baada ya miaka 30. Namna hii ndio tutaweza kuwasaidia wafanyakazi wa Tanzania. Lakini kama ni mortgage financing hii inayoijua ambayo ni mabenki yameamua yao, ambayo ma interest ni makubwa, bado mortgage financing Tanzania safari yetu ni ndefu sana. Safari yetu ni ndefu sana. Ningeomba Mheshimiwa Spika turudi kwenye drawing board, tuangalie hizi interest rate.
Kama interest rate tuziongezee mwaka mingi ya kurudisha fedha, nina hakika tutakuwa tumewasaidia wafanyakazi wa Tanzania na Watanzania. La mwisho, Mheshimiwa Spika, nitaka kuongea swala la Land Bank. Marehemu Mzee Mungai aliwahi kusema hapa bungeni kwamba tunatamba sana, tuna ardhi kubwa sana. Watanzania tuna ardhi yetu. Wakenya wanatuonea wivu wa ardhi yetu. Kila mtu anatuonea wivu wa ardhi yetu. Lakini ardhi isiyoleta mali ya nini? Leo tuna ardhi tunatamba nayo, halafu tunakufa njaa. Tuna ardhi tunatamba nayo, ukiangalia kwenye GDP growth kutoka kwenye agriculture ni ndogo. Mimi nitarajia tumepata ardhi, ardhi hii iwe ni kichocheo kikubwa cha uchumi wa Tanzania. Na kwa nini nasema hivi Mheshimiwa Spika? Ardhi, angalia kahawa. Tanzania tunazalisha tani 50,000 nchi nzima. Hapo Uganda tani 288,000. Wana ardhi ndogo kuliko sisi, tuna ardhi kubwa lakini hakuna. Ni kwa sababu gani? Tunataka kila mtu alime. Mheshimiwa Spika, hatuwezi kuendelea, hatuwezi kuja na commercial farming kama tunataka kila mtu alime. Matokeo itakuwa ni umaskini tu. Mama yangu kijijini analima miaka yote, lakini hajawahi kujitosheleza kila mwaka. Anazo eka 2 eka 3, zinamsaidia nini? So mimi ningesema Waziri Lukuvi, umefika wakati tupime ardhi yetu. Tuwe na maeneo ya ardhi ambayo ni kwa ajili ya large plantations, kwa ajili ya commercial farming. Hili ndio itatufanya Tanzania tuilishe East Africa, tuilishe Africa. Kwa sababu Mungu ametupa ardhi, ametupa maji. Lakini kama hatuna mpango miji, tunadhani nia yetu ni kila mkulima, kila Mtanzania awe na kipande chake kidogo cha ardhi. Mwisho wa siku kukitokea drought tutakufa njaa. Yako mazao ambayo Mheshimiwa Spika, tulipaswa Tanzania tuwe tunaridi kwenye hili continent. Kwa mfano, kahawa, tuna eneo kubwa sana, tulitakiwa tuwe tunashindana na Ethiopia. Angalia mkonge, tuna uwezo wa kuzalisha tani milioni 1 za mkonge, lakini tunazalisha tani 19,000. Na tuna ardhi yote hii. Kwa nini? Kwa sababu hatuja embrace commercial farming. Hata kule ambako kuna mashamba tunasema tuwape watu wadogo wadogo. Watu wadogo wadogo, yes, atalima mahindi, kesho anaendelea kuwa maskini tu. Haya, kwenye chai, Mheshimiwa Spika, tuna maeneo makubwa sana ya landi ambayo tukalima chai. Unajua tunazalisha tani ngapi za chai kwa mwaka? Tani 19,000. Kenya tani 380,000. So ikitokea bei ya chai imeanguka duniani, sisi itatuhit kwa sababu hatuna economies of scale. So mimi sielewi, naomba wenzangu watusaidie. Swala la pareto, swala la korosho. Korosho tuna tani 210,000. Nigeria wana tani 890,000. Ukiangalia hata magomvi yetu yote ni kwa sababu ya tunagombania kidogo kidogo tulicho nacho, lakini tunayo ardhi ya kuweza kulima na tuka benefit kwenye economies of scale. Lakini ningeomba Mheshimiwa Waziri Lukuvi, umefika wakati, na mimi najua hili Lukuvi unaliweza, tumefika wakati tutengeneze ardhi. Hata tukiwatafuta investors wakituambia nataka ardhi ya kulima kitu fulani, ambia ardhi hapo. Leo akija investor anataka tan, anataka kulima kwa mfano macadamia ambao ni very high product. Kuna Wakenya wanakuja hapa kutafuta ardhi. Ardhi hawaoneshwi, lakini tunaimba ardhi tunayo. Kama ardhi hii haituletei maendeleo, ardhi haituletei uchumi, Mheshimiwa Spika, nadhani tunajicontradict kwa hakuna maana ya kuwa na hii ardhi kama haiwezi kutuletea maendeleo. Kwa sababu Mheshimiwa Spika, ardhi ndio maendeleo ya watu.
Asante sana.
Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja.
Asante.